Karibu tena mtazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Baada ya William Samoei Ruto kumwapisha Kithure Kindiki, kuna ile nafasi ambayo iliachwa na Kithure Kindiki, nafasi ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani, kwa sababu hapo awali Kithure Kindiki ndio alikuwa anashikilia mambo ya interior security kabla hajaweza kuapishwa na kuwa naibu wa rais ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa kama kuna kitu ambacho kinampea William Samoei Ruto stress, ni nani ambaye atakuja kuchukua hii nafasi ya Kithure Kindiki? Tayari amemteua Musalia Mudavadi ili aweze kushikilia kwa muda tu, huku William Samoei Ruto akijipanga ni nani ambaye anafaa kujaza ili pengo ambalo liliachwa na Kithure Kindiki. Na William Samoei Ruto sasa anajiuliza maswali. Je, hii nafasi nipeane kwa ODM ama bado ni irudishe pale Mlima Kenya? Lakini ako na wasiwasi kwa sababu kuirudisha pale Mlima Kenya ni kama tu kupoteza muda, kwa sababu watu wa Mlima Kenya tayari wamejitenga na William Samoei Ruto. Hata watu wa Mlima Kenya hawakufurahishwa na kuteuliwa na kuapishwa kwa Kithure Kindiki ili achukue ile nafasi ya Rigathi Gachagua. Na sasa endapo ataipeana hii nafasi kwa upande wa ODM, je, atakuwa amefanya sawa ama bado ataonekana amependelea upande wa ODM? Kumbuka sasa hivi mtazamaji wangu, target kubwa ya William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027 ni aweze kujizolea kura mingi kutoka pale Nyanza na Western, kwa sababu sasa hivi pale Mlima Kenya watu wengi hawako tayari kumpigia kura pale mwaka wa 2027, na kwa hivyo anajaribu kutengeneza uhusiano mzuri kati yake na Raila Amolo Odinga. Na tuliweza kushuhudia vile ambavyo alitengeneza a broad-based government. Tayari alichukua wale viongozi wa ODM akawaeka katika lile baraza lake la mawaziri. Na sasa mambo bado, ODM inataka iendelee kupewa nafasi zaidi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na haswa wanatamani hii nafasi ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani ambayo ilikuwa inashikiliwa na Kithure Kindiki, na bado wanataka kumng'atua Moses Wetangula na ile nafasi ya spika wa bunge la kitaifa iweze kupewa Otiende Amollo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kwa sasa hivi William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu kuaccommodate ODM ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Wabunge wa ODM walishirikiana na wabunge wa UDA kumng'atua Rigathi Gachagua kwa sababu kuna mambo ambayo walikuwa wameahidiwa na ni hizi nafasi ambazo sasa hivi wanazipigania. President Ruto is facing a tough decision in filling the vacant interior CS position with mounting pressure to appoint who can navigate the complex security and governance challenges ahead. Inside sources says Ruto will not replace the position with an elected MP and certainly not from Mount Kenya because he doesn't want an early showdown with Gachagua in ensuring by-election. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba Kimani Ichung'wah ama mbunge wa Gikuyu ni baadhi ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambao walikuwa wanatarajiwa huenda wakachukuliwa ama wakakuwa nominated na William Samoei Ruto waweze kuchukua hii nafasi ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani. Lakini habari ambazo tunazipata kutoka kwa wandani wa karibu na William Samoei Ruto ni kwamba William Samoei Ruto hayuko tayari kupeana ile nafasi kwa mtu yoyote ambaye aliweza kuchaguliwa na wananchi. Any elected member of parliament hawezi akapewa ile nafasi ya kuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani. Na hiyo inamaanisha kwamba yule ambaye alikuwa anatarajiwa achukue hii nafasi kutoka kwenye upande wa ODM ambaye ni Junet Mohamed hawezi akapata ile nafasi. Haya, kando na Junet Mohamed, pia huyu Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa Gikuyu hawezi akaipata hii nafasi ya kuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani. Na kuna majina mengine ambayo yameweza kupendekezwa huenda yakapewa hii nafasi, ama mmoja ya haya majina huenda akapata nafasi ya kuwa CS Interior hapa nchini Kenya. And those in the running are Noor Gabow, George Natembeya, Aden Duale, Junet Mohamed, Musalia Mudavadi, Joseph Boinnet and Raymond Omolo. Lakini nimekuelezea mtazamaji wangu ya kwamba hakuna mbunge yoyote ambaye ataweza kupewa hii nafasi ya kumreplace Kithure Kindiki, na ni jambo ambalo watu wa ODM hawawezi wakakubali, kwa sababu hizi ndio nafasi ambazo wanastahili kupewa. Hawakumuimpeach Rigathi Gachagua bure. Kuna malipo ambayo walikuwa wapewe baada ya kukamilisha ile kazi ya kumng'atua Rigathi Gachagua kutoka ndani ya serikali. Na kama vile ambavyo uliweza kumsikia mbunge wa Saboti Caleb Amisi alisema ya kwamba nia na mpango wa ODM kutoka kitambo ilikuwa ni kumng'atua William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, lakini waliona itakuwa vigumu kuwang'atua wakiwa wote wawili, ndio manake walipambana kumng'atua huyu Rigathi Gachagua kwanza, alafu akimalizana na Rigathi Gachagua sasa wapange vile ambavyo watamuimpeach William Samoei Ruto pia na yeye atolewe serikalini. Na mtazamaji, William Samoei Ruto hasipotimiza zile ahadi ambazo alimpea Raila Amolo Odinga ama alipea wabunge wa ODM, ndio sasa wataharakisha hii impeachment motion dhidi yake na mambo hayatakuwa mazuri. Na ndio maanake unaona William Samoei Ruto amechukua muda mwingi sana. Huenda akafanya reshuffling ya mawaziri, mmoja atolewe pale akuja achukue hii nafasi ya Kithure Kindiki. Kama vile ambavyo umeona kuna jina la Aden Duale anaweza kuchukua nafasi ya Kithure Kindiki. Pia kuna Musalia Mudavadi anaweza kuchukua ile nafasi ya Kithure Kindiki, na huenda kuna mageuzi ambayo yatafanywa ndani ya zile wizara za William Samoei Ruto hapa nchini Kenya. Lakini mtazamaji, hacha tusubiri tuone kama hii nafasi itaenda kwenye upande wa ODM ama itaenda kwenye upande wa UDA ama itaenda kwa upande wa hawa mawaziri ambao wako hapa, ikiwemo Musalia Mudavadi, ikiwemo pia huyu Aden Duale. Na pia kuna majina mengine hapa ambayo yanatarajiwa huenda yakateuliwa kama vile George Natembeya na Joseph Boinnet pamoja na Raymond Omolo. Hiyo ndio orodha ya majina ambayo huenda William Samoei Ruto akayazingatia na kuteua mmoja wao ili akuje kuchukua hii nafasi ya nafasi ya aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kithure Kindiki. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu hacha maoni yako hapo kwenye comment section. We unaonaje kwa maoni yako, ni nani ambaye huenda akapewa hii nafasi ya kuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani? Je, ni huyu George Natembeya, ni Duale, ni Junet Mohamed ama itabaki kwa Musalia Mudavadi vile tu William Samoei Ruto amemteua Musalia Mudavadi aweze kushikilia kwa ile nafasi kwa sasa? Na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.